Kana baada ya dhiki ni faraja, lakini kwa wanandondi hawa wa Marekani baada ya dhiki ni dhiki zaidi. Kisa na maana, Belinda Laracuente alidai kupokonywa taji lake la uzani wa unyoya dhidi ya Mkenya Fatuma Zarika hapo jana. Si hayo tu, sasa wameshindwa kuabiri ndege kuelekea Marekani kwa sababu hawajalipwa na waandalizi wa Saga Promotions.
After we trusted him, he gave us his word, we gave him his word, we gave us our word, okay, we're going to fight. And he never came through with nothing.
I would probably blame more of the boxing commission because they were supporting him. They should have came out and checked on us too, made sure everything was good, make sure all the fighters were okay afterwards.
Lakini ikawaje wakakubali kupigana ili hali hawana uhakika kuhusiana na malipo?
He said that as a man, he was going to pay us after the fight. So I'm like, okay, you know what? I'm going to fight. After the fight, he didn't pay us.
Toka hapo tukafululiza mwendo kumsaka mwandalizi wa ndondi Caleb Kuya. Uso ni wa masikitiko na majuto si haba.
People who are supposed to be sponsoring me, supposed to be taking care. What do you expect me to do now?
Na ombi lake sasa ni moja.
Kwa wale wengine watakuwa wanafanya michezo kama hii, ni afadhali wajitayarishe kwanza binafsi. Manake sponsors, kama umesema unanipatia kitu fulani, inabidi uniandalie.
Ni taswira ambayo yaonekana kukithiri katika ndondi, huku mabondia wakisalia kujuta kushiriki katika ndondi za humu nchini. Bila shaka kilichosalia sasa ni shirikisho la ndondi nchini kuhakikisha kwamba wageni wamefika kwao salama salmini ili kupunguza aibu, kisha kuweka sera mwafaka na uongozi thabiti, ila sivyo tuzike mchezo huu katika kaburi la sahau. Hassan Juma, KTN Leo Michezo.